Sidhani kama kwenye performance kunakuwa kuna ubaguzi, ila utaratibu kunakuwa kuna utaratibu, hamna ubaguzi. Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi. Labda pengine unataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah, ulisikiaje baada ya
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye inamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nakupa mfano mmoja, mimi pia. Mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Mario, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers. Si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Wangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu hafanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vile, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yoyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na anaweza kusema ukweli kabisa, naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Chino, samahani. Turudi kwenye
Yeah.
na
First EP ni kweli inaitwa Sumu, na hiyo siku ndio siku maalum ambayo pia hiyo EP itakuwa out.
au sio bwana? Itakuwa hewani na watu wote watapata kusikiliza. Pili, naelezea kuhusu mziki ambao uko ndani yake, watu wamenizoea kwenye banga. Maana ya mimi kutoa EP ni kuwatoa wasiwasi mashabiki, kwa sababu kuna watu wengine wananipenda Chino, lakini wanatamani kusikia mziki ambao wao wanaushabikia, ambao hawaupati kwangu. Mimi mzee wa banga tu, lakini siku hiyo kupitia EP itawafanya watu wanaompenda Chino tu, lakini mziki wake bado hawajaupenda, watavutiwa na mziki ambao wao wanaupenda, ambao mimi nimeufanya, kwa sababu ndani ya EP nimefanya miziki yote ambayo inapendwa. Amini usiamini, mashabiki wako mbalimbali. Kuna wengine wanapenda danso, kuna wengine wanapenda singeli, kuna wengine wanapenda bongo flava, kuna wengine ndio wanapenda mapiano, kuna wengine wanapenda hip hop. So ni watoe wasiwasi na maana ya EP na miziki hiyo yote. Kwa na imani mashabiki wote nitawakusanya katika sehemu moja na wataweza kumfahamu Chino na uwezo wake wa kimuziki na kumsupport kabisa. Kama alikuwa ananisapoti nusu kwa sababu ya dance tu, atanisapoti pia kwenye upande wa muziki, au sio? So EP imejaa muziki aina yote kakaangu, na watu watapata kusikia miziki yote na wataona uwezo mkubwa ambao nimeufanya katika hiyo EP, lakini pia katika ushirikiano wa wasanii mbalimbali. So nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa, na hiyo siku iwe salama, tufike salama hiyo siku, kwa sababu tarehe 28 sio karibu sana na sio mbali sana. Kwa hiyo inahitaji afya na baraka na amani kuweza kufika salama hiyo siku.
Hapo na ngoma ngapi? Sorry.
Sababu naishi na watu vizuri na nawaheshimu kaka zangu na watu mbalimbali. Hiyo siku nitakuwa na wasanii kadhaa ambao nitaenda nao, wataweza kupata kuona nilipozaliwa, wataweza kupata kuona hilo pori ambalo nililokuwa nalinda mpunga ambao mpaka simba akapita. Watu wanabisha sana hilo jambo, wataweza kujionea wenyewe.
Ulikuwa unawinda sana swala, ugomvi, vitu vingi.
Lakini pia wataweza kuona nilipoanza kusoma chekechea na watu ambao niliweza kucheza nao, wataweza kuipata historia nzuri ya Chino. So nilitamani kwenda na marafiki zangu na kaka zangu, na nafasi ipo kwa watu binafsi ambao sio wasanii, lakini kwa baadhi ya wasanii tayari ipo watu nilio invite, na muda ukifika maalum watawaona. Lakini leo tupo kwa ajili ya kuzindua tarehe na kujua jina la show na siku ya show na vitu vingine.
Zimebaki siku 16 tu.
Bongo Trendy TV.